Karibu Busanji TV. Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Okay, na mtazamaji wa Busanji TV, unavyoshuhudia hii ni timu ya Injili kutoka hapa kanisa la AICT Mbugani Kakese Mpanda mjini. Tuko katika mkoa wa Katavi na sasa unavyoona hivi tumeanza injili ya kaya kwa kaya katika mtaa huu wa Galilaya. Hivyo basi unavyoshuhudia niko na wamama. Wewe mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Melina Msalaba.
Ndo kama unavyoshuhudia hivi huyu ni mama Melina Msalaba na yeye yuko kwenye timu hii. Mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Monica Hussein.
Vipi? Kama vile mabegi humo na nini, unajisikiaje kufanya injili ya mji kwa mji?
Najisikia raha, najisikia amani kutembelea nyumba kwa nyumba kwa ajili ya wenzetu.
Amina. Mama unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elizabeth Joseph Mwangiso.
Unaonaje sasa hali ilivyo nzuri kutembelea kaya kwa kaya?
Kwanza nimefurahi mno kwa kutembea na kila Yesu yuko tayari kutumika pamoja nasi.
Amina. Na mtazamaji wa Busanji TV, uambatane pamoja nasi kukuletea matukio mbalimbali kutoka hapa Busanji TV. Mtazamaji wa Busanji TV, kama unavyoweza kushuhudia injili ya nyumba kwa nyumba, na sasa tuko tumefika kwenye familia ya wapendwa wetu. Mama unaitwa nani?
Naitwa Nyamizi.
Nyamizi.
Nyamizi Toto.
Una watoto wangapi?
7.
Watoto 7. Na huyu ni kijana wako? Unaitwa nani wewe?
Chilala.
Chilala. Mtazamaji, unavyowashuhudia hivi, hii familia, huyu binti ndiye ambaye anasali, lakini watoto hawa wamekubali kulipokea jina la Yesu na kumwamini Yesu na wamekubali kabisa kuendelea kumtumikia Yesu. Mama, unajisikiaje sasa baada ya kuambiwa neno la Mungu? Uli kwa kineheru?
Nali kwa kisoka.
Na wazunya kakwanteja lero kwendelea kuntumamila Seba.
Ehe.
Ehe. Karibu sana. Karibu sana mwihekalu ya mwa Mungu.
Sawa. Sawa.
Ehe, kijana.
Baba.
Nango wawelwa mhayo kwa Seba wi kwa kineo kuendelea kunsunya Seba.
Yani sia isukana laha.
Na tulelo mparo tuendelee kubisa kihamo.
Tukuendelea.
Ankubuli. Seba kusungule lubango.
Asante.
Amina. Na tuombe sasa. Baba yetu na Mungu wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa sababu ya familia hii, watoto wako ambao wamekubali kuja kwako Yesu, tunawaombea mbele zako Jehova. Walinde na kuwatunza Mungu wetu. Wewe ndiye uliye baba yetu. Asante kwa ajili ya mama huyu ambaye Mungu wangu amekubali kukuamini wewe. Kwa damu ya Yesu Kristo namuweka mkononi mwako. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti namuweka mkononi mwako. Umsaidie kuanzia leo Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu, tunamweka mkononi mwako Bwana. Wasaidie Bwana, wasimame kuanzia leo, wasimame na wewe, wameliamini jina lako. Wasaidie Bwana wangu Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya watoto hawa wadogo Mungu wetu, tunawaombea mbele zako, wasaidie na kuwatetea Jehova. Wewe ndiye uliye Bwana, tunakushukuru maana wewe unaweza. Ninaomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mchapie Yesu makofi. Amen. Mbarikiwe sana. Karibuni sana kwenye nyumba ya Bwana. Karibuni sana. Mbarikiwe sana. Amen. Wayombo kitaniwa kwa nani?
Peter Jumanne.
Peter Jumanne. Ya wale na muda keno lutosa ndani.
Gete yandila ng'waka gūmo na nusu.
Mwaka ngima?
Na nusu.
Mwaka mmoja na miezi 6.
Nū myeji 8.
Utizaga kanisa. Lakini leo imebidi uamue.
Uyo ng'wanishayo wane huyo wali.
Saka. Leo umeamua sasa kurudie Muumba wako.
Basi leo naamua giko Jumapili kutukubiza tuliho
Mpaka Bwana Yesu, naja mbele zako.
Bwana Mbele zako.
Nimeamua mwenyewe kurudi kwako.
Nimeamua mwenyewe Kurudi kwako.
Ninaomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Ninaomba unitetee.
Naomba unitetee.
Wewe ndio uliye Bwana.
Wewe ndio uliye Mungu.
Nisamehe.
Nisamehe.
Nilipokuwa nimerudi nyuma.
Mbele nilikuwa nimerudi nyuma.
Wewe ni baba yangu.
Wewe ni baba yangu.
Unisamehe.
Unisamehe.
Unipokee kwa mara nyingine.
Unipokee. Kwa mara nyingine.
Nakuja kwako Yesu.
Nakuja kwako Yesu.
Unitetee.
Unitetee.
Nikurudie wewe.
Nikurudie wewe.
Na nimeamua kutoka moyoni mwangu.
Nimeamua Kutoka moyoni mwangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina ya Amina.
Amina. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mtoto wako huyu ameamua kurudi kwako Mungu wangu. Ninamweka mkononi mwako Jehova, msaidie na kumtetea, maana wewe ndiye uliye Bwana. Hakika Mungu wangu amekiri mwenyewe kabisa kwamba yuko tayari kurudi kwako, nami namweka mkononi mwako, umlinde na kumtetea yeye na mke wake, yeye na watoto wake, yeye na familia yake. Bwana, ukamtie nguvu kwa mara nyingine, kama unavyosema katika Ufunuo 3:19, wote wapendao Bwana unawarudi, hivyo wawe na bidii wakatubu. Na mtoto wako ameamua kurudi kwako Yesu, mkumbatie kwa mbawa zako, ale pamoja na wewe, akae ndani yako na wewe ndani yake. Ninakushukuru Yesu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Yesu ni mwaminifu sana. Mtazamaji wa Busanji TV, wanasema baada ya dhiki faraja. Unavyoweza kushuhudia hivi, unavyoona wamama hawa mara baada ya tabu ya kupita nyumba kwa nyumba wakizunguka kwa ajili ya Injili, na ndipo familia hii ya mzee Nyama ya Rwerwe basi ameweza kuandaa kitu kinaitwa kitu mang'anyu, kitu kama unavyoweza kushuhudia hapa. Hii ni familia ya mzee Nyama ya Rwerwe hapa Mpanda Mbugani Katavi. Mara baada ya timu ya Injili basi kumaliza Injili, ikafika hapa kwa ajili ya kuweza kujiweka sawa kabisa katika afya zao. Barikiwa sana. Mimi ni Jafeti Busanji, Jafeti wa Busanji TV. Mungu kwanza.
Tayari.